Mtazamaji, na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa inayofungamana na masuala ya elimu, ambapo ushirikiano dhabiti miongoni mwa wadau mbalimbali hasa katika sekta ya elimu ndio ulichangia shule nyingi kaunti ya Bungoma kuandikisha matokeo bora kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE uliotangazwa na waziri wa elimu. Nampisha mwanahabari wetu Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Katika shule ya upili ya wasichana ya Marafiki ya Kikai, eneo bunge la Sirisia, ambapo jumla ya wanafunzi 30 wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Evelyn Kisanda amedokeza kuwa matokeo hayo bora yalitokana na bidii ya walimu, wazazi, wanafunzi na idara ya elimu eneo hilo.
Huu mwaka tunapeleka wanafunzi 30 tukilinganisha na mwaka uliopita ambapo tulipeleka wanafunzi 28. Na alama ya juu sana tulikuwa na wanafunzi wane ambao walipata alama ya B. Ningependa kumpongeza mbunge wetu Meja John Waluke kwa kusimama nasi kama shule na kuhakikisha kuwa watoto wanakaa katika mazingira mazuri. Napenda kushukuru afisi ya elimu kwa kuwa karibu nasi sana.
Aidha, Bi Kisanda amewataka wazazi kuhakikisha wanaopeleka wanao katika vyuo anuai ili kuendeleza masomo yao, hasa kwa wale ambao hawakupata alama hitajika.
Wahakikishe kuwa watoto wote wameenda vyuo mbalimbali, kwa sababu maisha ya hawa watoto ya hapo mbeleni yanategemea haya masomo yao. Hata kama hukumaliza karo, njoo uchukue cheti cha mtoto. Mimi hupenda kuona watoto wasichana wakifaulu katika maisha. Kile kidogo ambacho uko nacho lete, tukupatie cheti. Tuna TVET colleges nyingi, tuna Kabuchai, kuna Matili, kuna Bumbe, hata kuna Sirisia.
Jina langu ni Mwalimu Paul Masika, Principal Chepukwa Secondary School. Wanafunzi ambao wamefaulu kujiunga na chuo kikuu ni saba. Mwaka jana tulikuwa nao wanne, na ningependa kushukuru Mungu kwa kutuwezesha kuona hii tofauti.
Kwa jina naitwa Sostin Makoha Nyukuri, mwalimu wa St. Joseph's Nalondo Girls. That is 169 ambao waliregister mtihani wa KCSE 2023. Kulikuwa na wanafunzi 12 ambao walipata B plain. Then B minus 33, C plus 64, C plain 53, C minus 6, D plus 0, D plain 1, D minus 0, E. Kwa jumla tulikuwa na wanafunzi 109 ambao walipata alama ya C plus and above.
Na katika shule ya upili ya wasichana ya St. Bridget Nangwe, eneo bunge la Kabuchai, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Francisca Munyasi anasema bidii ya walimu, wazazi na wanafunzi ilipelekea shule hiyo kuandikisha matokeo bora ikilinganishwa na miaka ya awali ambapo jumla ya wanafunzi 25 wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali.
The direct entry to the university is 25 and the mean has moved to 5.59. In B plus we had two girls. In B plain, five girls. B minus 7, C plus 11, C plain 6, C minus 10, D plus 11, D plain 13, D minus 1 and 0. And I also want to appreciate the teaching staff for their good teamwork. I also want to appreciate the support staff for their cooperation. My girls were also self-driven. CDF through our area MP, Honorable Kalasinga Majimbo, he had this school at heart.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.